Bwana Yesu asifiwe tena. Tena napenda kumrudishia Mungu utukufu na heshima. Anazidi kunitendea mambo makubwa sana tena zaidi ya sana. Mi napenda kumshukuru Mungu kwa vipindi vyote anaponipitisha, lakini ninavuka kupitia mchungaji wake Sumbe. Mimi nilikuwa sioni kabisa kabisa kabisa, sioni muda wa miezi ya kutosha. Macho ilikuwa yani haikukuwa tena inafanya kazi, ilikuwa inaishaisha kabisa. Nilitoa madawa ya kila aina lakini haikufanya kazi. Lakini mtumishi alikuwa naomba macho macho, akiingia kwenye maombi anakumbuka macho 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 macho. Kweli na mimi nagusa macho yangu nasema Mungu nifungue nifungue nifungue. Lakini kitu kia ajabu, ile macho nikaona ile uzito, kumbe macho inakuwaka na buzito saa mtu mwenye anabeba mizigo. Nilishangaa sana ile buzito ya macho kuuma, nilikuwa nasikia buzito kweli, buzito mwa ya ajabu. Ikaanza kupungua, nikaanza kuona kwa mbali, kuona kwa mbali, na mpaka leo mimi ninaona vizuri sana. Mchungaji anaweza kusema msome page fulani, yani verse fulani, mimi nitasikia kwa masikio yangu, lakini kukamata ile Biblia nisome sioni. Naona karatasi tu, sioni maandiko. Lakini nilikupitia maombi ya mtumishi wake Pastor Sumbe, mimi ninaona, mimi ninaona. Na tena alifungua mtoto wangu naye wa kiume, mtoto wangu wa kwanza. Naye mtoto alikuwa analala usiku ulipokucha, mimi nafungua mlango wa chumba nitoke, kusikia mtoto naye anafungua mlango wa chumba yake. Akaniambia, mama, sioni. Nilisikia pressure, nilisikia mapigo ya moyo ilipanda. Si kusema, nilinyamaza kimya, lakini moyo ulikimbia mbio sana. Nikasema, Mungu, haya matatizo yanaponitokea, Mungu haunioni? Mungu haunikumbuki? Najua hao watoto wangu ndio wasaidizi wangu. Sina msaidizi mwingine wa kunisaidia ndani ya nyumba hii. Bila hawa watoto mimi nitakuwa wapi? Tena mtoto akikunyambia haoni. Nilishangaa sana. Lakini mimi napenda kumshukuru Mungu sana, tena zaidi ya sana. Pasta alipotoka Afrika akakea huko Europe. Wakati alipokea huko Europe, mimi nilisikiaka kwa masikio yangu mchungaji anatangaza mkanisa, mimi nataka kusafiri, lakini akusema ninasafiri wapi. Nikasikia hii matangazo juu mimi nakuwaka namfuatilia mtumishi every day, yani kila ibada mimi sikosaki kuingia, naingiaka iwe dimanche iwe vendredi, mimi naingiaka, yani siku zote za ibada mimi naingiaka. Sasa wakati aliposema vile, mimi nikasema labda ataenda inji za mainji iko mingi, sijua ataenda wapi. Nikaikala hivyo, nikasikia kuko siku tu umwa rafiki yangu akanipigia simu busiku, akaniambia, Mama Heritier, Mama Heritier, pasta wako anakuya. Mimi nilishituka nikasema pasta wangu, pasta wangu, juu ananijua mimi pasta wangu ni Pasta Sumbe, na mi kila siku akikia humu anamkutanisha mahubiri. Akanipigia hivyo, pasta wako anaingia Ujerumani. Ilikuwa usiku, mimi nikasema hivi, na hii usiku na tarehe 21 ataanza ibada. Mimi nilikamata begi, sikuangalia nini, sikuangalia, nilitupia kama nguo za batoto, nikakamata batoto nikaanza sukula hivi usiku kupakala mafuta, sikuelewa chochote. Niliendaka huku na usiku, nilitembea na usiku. Bahati mzuri ilikuwa ni gari, haingekuwa gari aseme ya kuendesha we peke, singe muonaka, hapana. Nilipofika Ujerumani, mimi kwenye nilienda kupaki gari tu, na ndo kwenye mlango wa kanisa yupo. Tukasubiri pale kumlango bafuke fungula kanisa. Ndo mara yangu ya kwanza mimi kumuona Pastor Sumbe. Kama ni kukosa essence, benzine, mafuta, mimi nitaenda nini na nini mpaka nimuone na macho yangu nishuhudie. Ni ule mwenye naonaka mtivi au mwenye anakia huku ni picha yake. Kweli nilienda kumuona ni yeye. Wakati alipofika Kumlango wa kanisa. Mimi nilishangaa. Nilisema sema kweli namuona live. Akaniangalia hivi, akaingia mkanisa. Baada hapo nikafunga begi, tukakokota, tukaingia ndani. Sikubadilisha nguo yoyote, niliingiaka mkanisa vile vile venye niliendaka. Kama nilivalaka gauni, na hiyo hiyo gauni ndio niliingiaka na mkanisa. Hakukuwa tena na muda wa kubadilisha kitu chochote. Lakini wakati alipoanza kuomba, mimi cha kwanza nilifunguliwa mgongo. Alifanya huduma akamaliza, akaingia kuombea wagonjwa. Nilidondoka chini, alinigusa hapa hivi, paf, hapa kwenye sura. Nikadondoka chini, puf. Sikujua kama nilianguka hai. Nililia jamani, nililia. He, nililia. Sijui kama nalia nini. Wakati niliposhtuka pale, nilisikia kama pale chini hapa kwenye mgongo kunatoka kitu cha ajabu. Nilisikia kama kunabakia tundo kubwa, lakini najisikia kama vile kiwelewele. Naenda kala chini. Akasema wale wenyewe wametendewa wakeshuhudia hapa. Mimi nilisimama nikakia shuhudia kweli. Na mkono wangu wa mkono wa kushoto ilikuwa itumiki kabisa, ilikuwa itumiki. Hii mkono haikuwa inatumika kugusa kitu siwezi. Hii mkono mtoto tu akinigusa tu nasikia maumivu makali. Sasa hii mgongo usiguse, mie kusegamia hata kiti cha gari sikukuwa naweza. Nilikuwa naikalia hivi ngambo moya, mgongo isiguse kwenye kiti juu ya maumivu. Nasikia kama mgongo mna kitu binanikula meno, binanikata meno. Baada ya hapo mimi nikapona, mgongo wangu ukapona. Hata najisikia maumivu, lakini ili ilikuwa inapita kiasi. Ile haikukuwa maumivu ya kawaida. Na mpaka leo mimi naanza kunyanyua vitu, naanza kuinama, naanza kuinuka, naanza kupiga. Sikukuwa napiga, sikukuwa nafanya kitu chochote. Nilikuwa mtu wa, yani maisha yangu ni ya ndani tu. Kila kitu changu kilikuwa kinaharibika, niseme sijui nianzie wapi na niishie wapi. Baada ya hapo nikamwonyesha picha mtoto wangu. Nikamwambia mtumishi, nikafungua simu, huyu mtoto wangu ana matatizo ya macho, hata mimi sioni. Mimi sioni, naona kwa mbali. Lakini kitu cha ajabu kilinishangaza, bandugu yangu, Mungu anatenda, Mungu anafanya, Mungu huyu kweli anajua matatizo yetu. Mtoto wangu alibakiaka nyumbani na wengine watoto, mimi nikaenda Ujerumani huko. Mchungaji alinigusa kwa macho yangu, ile kunigusa hivi, aliangalia kwanza picha mtoto wangu, akasema mtoto anateseka sana. Nikasema ndio, anateseka, maisha yake ni miwani, asomi kitabu ni miwani, kila kitu ni miwani, hata ikale ndani akitosha ile miwani hivi kumacho, Akitosha ile miwani anasikia kama kichwa mishipa inauma sana, mpaka avae ndo atajisikia amani. Lakini kuanzia vile mchungaji alipogusa macho yangu mimi mama yake, aligusa mimi kumacho, akaniambia tayari. Na cha pili nikamwambia mtoto wangu anasumbuliwa na lisikio, lisikio lake linauma sana mpaka anafanyiwa nini, operation masikio, likiuma mpaka linavimba, likivimba mpaka baende kufanyia operation, banakata minofu mundani. Mtoto wangu anateseka sana. Wakati aliponigusa nikamwambia sikusikia aibu, juu ukikaa mbele ya macho ya Mungu ukiona aibu na Mungu naye atakuonea aibu. Sema tatizo yako na Mungu atakufungua, na Mungu atafanya njia pasipo njia ataifanya. Mchungaji akakamata mikono yake akaniingiza masikio yangu mbili. Wakati niliposikia ile vidole vyake vinaingia masikio yangu, jamani, nilisikia mimi amani. Hii kichwa yangu hii ilikuwa inapiga ngoma kuanzia 2004 nikaanza sikia ngoma, yaani niko na miaka 18, 18. Hii ngoma naisikia kama sikio yangu kupum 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 kila siku. Lakini kuanzia hiyo siku ile ngoma ilikata, ile mapigo ya moyo ilikuwa inaenda mbio sana, sisikia yake tena sana sana sana. Nilikuwa na tanzu ile hatari, lakini naisikiaka, yani nasema tu Mungu Hii ni shukurani yangu, mtoto wangu mie kutoka kule sasa. Baada ya hapo, baada ya siku 3 mtoto akaniambia, alitokaka kuchumba yake akanikutanisha mie na kamsalo. Akaniambia, mama, mimi naona. Nikamwambia ni kweli, ni kweli. Aseme mimi naona mamangu. Sioni, naona ile benye bilikuwa vinanifunga kumacho bimetoka. Nikasema unaota au? Aseme mimi ninaona. Na mpaka leo avalaki tena dineti kumacho. Alishakaacha. Na baada ya mwaka mpaka tena wafanyiwe vipimo, baada ya mwaka afanyiwe vipimo, baada ya mwaka afanyiwe vipimo. Mpaka leo niko na shuhudia hapa, avalaki tena dineti, ile sikio kuuma aisikiaki tena. Na mimi mama yake macho yangu ninaona, Biblia nasoma mzuri, kila kitu naona, hata uko mbali mimi nakuona. Nina mengi ya kueleza lakini nashindwa. Nasema tu asante, Mungu akubariki. Nani angenitoa mahali nilipokuwa? Nilikuwa mbali sana. Yesu wangu, nasema na kurudishia utukufu na heshima kupitia mchungaji wako Sumbe. Mungu uliniona.